Waheshimiwa sana ndugu zangu wa Dar es Salaam, asalamu alaikum. Kwanza leo ni siku ya furaha kwa chama chetu na naamini ni siku ya furaha kwa nchi yetu na Watanzania wote. Mheshimiwa Lissu, karibu sana nyumbani. Tunatambua kwamba una kazi na wajibu mkubwa wa kuifanyia nchi yetu. Chama kinakusubiri, uungane na makamanda wenzako tuingie mtaani tukakijenge chama. Ndugu zangu wa Temeke, nitajaribu kuzungumza mambo machache ya kukazia hotuba ya makamu mwenyekiti wetu. Mwaka 2006 tulipoamua kukizindua upya chama chetu, tulirekebisha sera na mara ya mwisho tulibadilisha sera za chama chetu, tuliziboresha mwaka 2018 kwenda 19. Wakati tunaboresha sera za chama chetu, tulikuwa wakati wa zama za giza. Hatukuweza kuzitangaza kwa umma, hatukuweza kuziwakilisha kwa umma. Sasa kwa sababu tumekuja kwenye anga na zama mpya, ni wakati sahihi wa viongozi wetu wote wa chama, kuanzia mwenyekiti wa chama wa taifa hadi ngazi ya chini kabisa, viongozi wa misingi ya chama chetu, kuhakikisha wanapata nakala ya sera za chama, wanazifafanua sera za chama kwa wananchi, na wananchi waweze kukifahamu chama chao kinasimamia nini. Kwa hiyo katika hatua ya baadaye napokwenda kufunga mkutano, nitatoa baadhi ya sera, vitabu vya sera, kwanza kwa spika wa Bunge la Wananchi. Pili, nitatoa kitabu cha sera kwa katibu mkuu wa chama. Nitatoa vitabu vya sera kwa naibu katibu mkuu Zanzibar na naibu katibu mkuu bara kwa niaba ya viongozi wote wa chama chetu. Hilo ni la kwanza la msingi ambalo nilisema ni lazima nianze nalo. Na sera zetu, ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania wote mnaonisikiliza, ndizo ambazo zilizaa ilani ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020. Ilani hii haikubuniwa hivi hivi, ni kijitabu kilichosheheni madini ya ujuzi ambacho kilitengenezwa ili kuilinda falsafa ya chama chetu, ambayo nimesema siku nyingi na ninasema tena kwa Dar es Salaam leo, misingi yote ya ilani ya chama chetu na sera za chama chetu imejikita katika utetezi wa uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia ya watu na maendeleo ya watu. Hili tumelisisitiza miaka yote na tutaendelea kulisisitiza kwamba uwepo wa Chadema ni watu, chama cha siasa ni watu. Na leo Chadema tunaposema tunajivunia nguvu ya umma, wenzetu upande wa pili, watani zetu wanajivunia nguvu ya dola. Ndio sababu tunasema Chadema tunajivunia nini? Wananchi mnaitikia nguvu ya umma, yaani ndio maana ya people's power. Tupote ndugu zangu, people's. Na wapima kama mnamuelewa mwenyekiti. Narudia, sijaona people power kama kweli mnatambua umma una mamlaka na nguvu. Kunja ngumi, kunja Temeke, Dar es Salaam, kunja ngumi. People's, people's. Asanteni sana ndugu zangu wa Dar es Salaam. Mageuzi ya siasa za nchi yetu Yanapaswa kuanzia Dar es Salaam. Yanapaswa kuanzia wapi? Na nitawapa sababu. Dar es Salaam ndio jiji pekee ambalo lina wawakilishi kutoka kila kata ya nchi yetu. Katika uwanja huu kuna kila kabila la nchi yetu, kuna kila imani ya nchi yetu. Dar es Salaam ina watu 7,761,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka jana. Hii ni idadi kubwa ya watu, na watu wengi wa Dar es Salaam wanawakilisha maeneo yote ya nchi yetu. Mageuzi katika miji mikuu yote duniani, katika nchi zote, huanzia majiji makubwa. Mageuzi ya Kenya yalizaliwa Nairobi. Mageuzi ya Zambia yalizaliwa Lusaka. Mageuzi katika nchi zote zinazojitambua kidemokrasia zinaongozwa na majiji. Vyombo vyote vya habari viko hapa, wafanyabiashara wakubwa wako hapa, ajira nyingi ziko hapa. Dar es Salaam kwa kipindi cha kila mwaka mmoja wanaongezeka watu 560,000 kwa wastani. Hawa watu wote wanatoka mikoani. Lazima movement ianzie Dar es Salaam. Iko hivi Dar es Salaam. Dar es Salaam ina kata 102. Dar es Salaam ina mitaa 566. Kama kila mtaa wa Dar es Salaam ukaandikisha wanachama wanaodai katiba 1000, tutakuwa na katiba movement ya watu 566,000. Siku watu 500,000 wakiingia barabarani wakasema tunataka katiba, serikali haina jeshi la kuzuia watu 500,000, itabidi ikubali iwepo. Dar es Salaam, mnanielewa? Mko tayari kwa kazi hiyo? Kwa hiyo sisi tutaendelea na mazungumzo na serikali, lakini tukitambua nyuma yetu wako watu mamilioni, na kuna siku watakuwa tayari kusimama barabarani. Woga wetu ndio unasababisha tunalalamika njaa zetu. Watawala hawawezi kuheshimu wapinzani kama wapinzani hawana kauli, kama wapinzani hawana sauti juu ya wananchi wao. Na ndio sababu Chadema tunasema hatutakaa ofisini. Mwaka huu tumefungua mikutano. Mnatambua nilikuwa Mwanza, nilikuwa Musoma, nilikuwa Tarime. Tumerejea leo, tuko Dar es Salaam kumpokea makamu, naye hatapumzika. Tutapiga jaramba mchaka mchaka, huku tunazungumza, huku tunawaamsha wananchi. Tunawaomba wananchi msikae mkasema maridhiano tu yanaendelea. Hakuna maridhiano na kazi. Tunaelewana Dar es Salaam? Leo tunalalamika njaa, wananchi hawana kauli kwenye nchi hii. Hii ni nchi inaongozwa na chama kimoja. Miaka 32 ya vyama vingi, leo tunaongozwa na chama kimoja na wananchi hawasemi. Rais Chama cha Mapinduzi, baraza lote la mawaziri Chama cha Mapinduzi, wakuu wa mikoa Chama cha Mapinduzi, sijui mpaka na vyombo vya ulinzi na usalama Chama cha Mapinduzi, baadhi. Leo kwa mfano, leo umesikia rais ameteua wakuu wa wilaya, ana mamlaka hayo kikatiba. Lakini wananchi mnatakiwa mjiulize, hao wakuu wa wilaya, unasikia fulani ametajwa ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Watu wa Temeke hamumjui, hajawahi kuomba kura, hajawahi kusikika kwa Watanzania, analetwa na pachikwa Temeke. Sio kusimamia maslahi ya Temeke, ni kusimamia maslahi ya wateule wake katika wilaya ya Temeke. Katika mabadiliko ya katiba tunayopigania, tunataka viongozi wote wa kisiasa kwenye nchi yetu, kwa sera yoyote ambayo tutaipokea kama sera ya utawala wa nchi yetu, katika mabadiliko ya kikatiba tunayotaka, Hakuna kiongozi yeyote wa kisiasa atakayepewa wajibu wa kuteuliwa. Wote watachaguliwa na wananchi kwa kuomba kura na ridhaa ya wananchi. Ndio sababu tunazalishiwa madisi wahuni, tunazalishiwa baadhi ya ma-RC wakuu wa mikoa wahuni. Hawajali maslahi ya Watanzania, wanajali maslahi ya mteule wao. Haya mambo ni lazima tuyakomeshe kwenye nchi hii, na mambo haya tunaweza kuyakomesha kama wananchi mkichukua wajibu wenu. Watanzania mmekuwa wavivu, mmekuwa wepesi wa kulalamika na kunung'unika. Silaha mnazo mkononi, wingi wenu, umoja wenu ndio silaha yenu. Mnakaa mnamsubiri Lissu aseme, mnamsubiri Mbowe aseme, mnasubiri viongozi hawa waseme. Ninyi hata mkiitwa kwenye mikutano mnakuja kwa nadra. Tunataka tutengeneze movement kwa kuanzia Dar es Salaam, kila mtaa tuandikishe watu wasiopungua 1000 katika kuidai katiba. Wakitoka watu mitaa 566 ni watu 566,000, ni kama uwanja wa Mkapa mara 8. Sasa fikiria watu wanaojaza uwanja wa Mkapa kama mara 6, 7, 8 wanaingia barabarani, tunakwenda posta kuomba na kutaka katiba ya nchi. Kuna mtu atakuzuia? Nimemuona Afande Muliro hapa, yupo Kamanda Muliro. Hakika hiyo nguvu hamnayo mkuu, mtakubali aishe tu. Lakini namuomba Mungu tusifike huko, iwe lazima tukifika tutakwenda. Lakini kama tunaweza kuyamaliza kwa pamoja, tukashirikiana pande zote na wadau wote, tukatengeneza katiba inayojali maslahi ya Watanzania wote, sisi Chadema tuko tayari. Lakini vile vile tuko tayari kuhamasisha umma wa Tanzania usimame wakati wote kusubiri maelekezo, kwa sababu umma wa wananchi ukisimama na sisi tutaipata katiba mpya na tutaipata katiba bora. Tumekubaliana ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ni rai yangu kwangu. Lazima tuchukue wajibu, tusitake mabadiliko bila kukubali wajibu wa kuyatafuta mabadiliko. Tunataka viongozi wa chama chetu. Mwaka huu tuna uchaguzi ndani ya chama. Tunataka viongozi Temeke, wapo viongozi, waongezeke viongozi wengine. Wale wenye ndoto za kuwa madiwani wajitokeze, wenye ndoto za kuwa wabunge wajitokeze, wenye kutaka kuwa viongozi wa chama ngazi za mitaa, ngazi za kata, ngazi za tarafa, jimbo, wilaya, mkoa, jitokezeni. Hiki chama sio cha Mbowe, hiki chama ni chenu, ni chetu wote wananchi. Kwa hiyo tusikae mkao wa kupumzika alafu tunataka katiba. Tunataka hao vijana watakaoingia mtaa nyumba kwa nyumba kuandikisha watu wote, ili kila mtaa wa Dar es Salaam na kila mtaa wa nchi yetu na kila kijiji cha nchi yetu tunataka watu 1000 tu. Hakika katiba itapatikana bila mawaa yoyote, kwa sababu nguvu ya umma itakuwa imejidhihirisha mbele ya yeyote ambaye anazuia wajibu huo kufanyika. Kwa hiyo huo ni ujumbe wangu mahususi kwa siku ya leo. Nikirudi kwenye zoezi la sera za chama, sasa tumebaki na dakika 7. Kabla sijaanza kugawa vitabu vya sera kwa baadhi ya viongozi wa chama, nizungumze sera yetu inazungumzia mambo gani mahususi. Haya ni mambo mazuri, asije mtu akakwambia Chadema ni chama cha porojo. Ni chama chenye wasomi makini, kinafanya utafiti wa mambo yanayosibu na kuumiza maisha ya wananchi. Jambo la kwanza katika sera za chama ni katiba ya nchi.
Jambo la pili, tunazungumzia kuhusu ndani ya katiba mambo ya msisitizo, haki za binadamu, uhuru thabiti wa kujieleza, haki na utoaji haki, pamoja na utawala wa sheria. Tunazungumzia utawala bora, mapambano dhidi ya rushwa, sera ya Chadema ni nini kuhusu mambo ya rushwa. Tunazungumzia masuala ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tunazungumzia dhana ya ugatuaji wa madaraka. Tunazungumzia uchumi wa soko, na tuna sera maeneo mbalimbali 18. Tuna sera tofauti 18 zenye uchambuzi wa bullet moja moja, ziko zaidi ya 40.